Akamwagiza waziri wetu mkuu, tukaja hapa tukafanya naye kikao, akaunda kamati ambayo tulishirikishana pamoja, tukafanya kikao, tukazunguka pia nchi nzima, tukayapeleka mambo yetu kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mambo ambayo aliyatatua kipindi kile kile tukiwa kwenye ile kamati, na kuna mambo ambayo yanategemea bunge hili yaingie yafanyiwe kazi, na kuna mengine yanategemea financial bill ambayo baada ya hotuba ya waziri wa fedha yatafanyiwa zile sheria ndogo ndogo zarekebishwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikabidhi ile ripoti kwake na kamati ile alimaliza muda wake, lakini kwa busara zake alitufungulia dirisha kwa kuiheshimu Kariakoo na kuona upekee na umuhimu wa Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitufungulia dirisha la waziri wetu wa viwanda na biashara Dr. Ashantu Kijaji, kwa mahusiano ya moja kwa moja kati ya jumuiya ya wafanyabiashara na waziri wetu Dr. Ashantu Kijaji. Mama yetu wa Dr. Ashantu amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tumekuwa tunashirikiana naye kwa karibu sana, karibu kila wiki Mheshimiwa Waziri anapata taarifa za kwetu, anatushauri, na changamoto zikitokea tunakaa naye tunatatua. Alishakuja Kariakoo mara mbili. Mara ya kwanza alikuja kwenye kijiwe chetu cha Raha, na mara ya pili tulikutana naye Anatoglo, tulifanya vikao na mara nyingi tunawasiliana naye. Majuzi tulikutana naye tukamueleza changamoto zetu, na kwa busara zake akaita waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Madu Lameck Nchemba, alimuita waziri wa uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, alimuita waziri wa mambo ya ndani, akaja naibu waziri wa mambo ya ndani. Tulikaa nao pamoja pale ukumbi wa FCC tukajadili changamoto zetu zote na tukapata suluhu ambayo mengi yameingizwa kwenye bajeti hii ya sasa hivi aliyosoma Mheshimiwa Waziri, na hii ambayo tunategemea Mheshimiwa Waziri wa Fedha ataisoma bajeti kuu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa busara hizo. Sorry, Waziri wa Fedha tulikaa naye, changamoto zetu nyingi alizichukua, lakini kikubwa tulizungumza naye namna gani wafanyabiashara wa Kariakoo wanaweza kulipa kodi pasipo na usumbufu. Tumekaa tunaumiza kichwa sana. Hatupendi hali kama hii inapotokea Kariakoo, kusumbuana, kuumizana, enforcement na mambo mengine. Tunataka ule ushirikishwaji na urahisi wa ulipaji kodi. Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia kwenye baraza la Idi alilofanya juzi alizungumza mambo mawili makuu. Moja, alisema hapendi kodi ya dhuluma. Ni rais wa kipekee ambaye ameweza kutamka hadharani kwamba hapendi kodi ya dhuluma. Lakini pili, alisema anapenda mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Tumelishuhudia sasa hivi tunakaa vizuri na mamlaka ya mapato Tanzania. Tumeunda kamati ambayo kila mwezi tunakaa mara moja kujadiliana nayo, ambayo iko chini ya ndugu yangu Kawamala, kushirikishana kuangalia matatizo ambayo yanatokea hapa na pale. Lakini bado tunaumiza kichwa kuangalia ni namna gani utoaji wa risiti Kariakoo utaenda vizuri pasipo kutumia nguvu, kama ilivyo wenzetu wa mafuta ambao wanatoa risiti bila matatizo yoyote, kama ilivyo kwa watumishi wa serikali ambapo wanalipa kodi bila kusukumwa, bila kuumiza, bila kusongamana wala enforcement yoyote. Kwa hiyo tunategemea sana kupitia hotuba ya waziri wa fedha ataainisha yale mambo yote muhimu ambayo tumejadiliana naye kuhusu namna gani wafanyabiashara wa Kariakoo wataweza kuishu kwa urahisi risiti za EFD. Na kama mnavyojua, dunia leo imebadilika. Mamlaka ya mapato ina changamoto za wafanyabiashara wengi kuagiza mizigo kwa kutumia CBM, loose cargo. 85% ya mizigo inaingia Kariakoo inakuja kwa loose cargo. Kwa hiyo uthaminishaji wake na utoaji wake umekuwa kidogo na changamoto hapa na pale. Kwa hiyo ni budi sasa tukae pamoja, tu strength, tuumize kichwa namna gani itakuwa njia sahihi ya kuwafanya wafanyabiashara hao swala la kuishu risiti lisiwe swala la utata, liweze kutoka kwa muda mwafaka. Tulizungumza na waziri wetu wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo kuhusu uwekezaji uliofanywa pale Ubungo. Alitoa shaka na akatushauri na akatusii tuendelee kuchukua room pale tufanye nao biashara wale wa China, lakini akaenda mbali kidogo akasema kutakuwa na utaratibu, serikali itaangalia namna ya kutunga sheria ndogo ndogo ya kuweza kuwafanya local content waweze kumiliki lile soko.
Kikubwa soko lile la wazawa. Trading ni biashara inayofanyika na Watanzania, haihitaji teknolojia, ni kitu ambacho tunakifanya. Tulizungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani kuhusu baadhi ya taasisi zake za Financial Crime Unit kuingilia. Kuna kutokusomana kati ya Fair Competition Commission na Financial Crime Unit. Saa ingine swala linakuwa ni counterfeit, lakini baadaye linageuzwa linakuwa mambo ya utakatishaji wa fedha. Tumejaribu kuliongelea na kulifikiria kwa kina, tukaamini kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani wakae pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara ili sintofahamu zile za wafanyabiashara na uonevu ule wafanyabiashara unaotokea kwa sababu hawakuwa na dhamira yoyote ya kutakatisha fedha lisitokee tena, kwa sababu linaumiza sana wafanyabiashara. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni baadhi ya mambo mafupi ambayo tumeweza kuyapata na kuainisha kwenu. Mategemeo yetu makubwa kwenye bunge letu la bajeti kesho kutwa, kama tulivyokaa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tumezungumza naye mambo mengi. Mambo yetu tunaamini asilimia kubwa yatatatulika. Tunaendelea kuwashukuru wafanyabiashara wa Kariakoo wote kwa ukaribu wao na kwa kujitoa kwao kulipa kodi. Wafanyabiashara wa Kariakoo wanalipa kodi. Na hata juzi kamishina mkuu anakubali kwamba sasa hivi wafanyabiashara wana issue receipt, wanalipa kodi. Asante dada Hadia Hamisi. Kabla ya budget, kama nakumbuka nilivyowaambia, tulikutana na kikao kazi na mawaziri watatu. Ukijumlisha na waziri wetu ni wanne: waziri wa viwanda na biashara, waziri wa fedha, uwekezaji na waziri wa mambo ya ndani. Alitumwa na naibu wake, alimtuma naibu wake. Baada ya kuzungumza pale, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba alitualika Dodoma kwenye think tank, kikao kikubwa kile cha think tank. Akasema viongozi mwende tukajadili namna gani tunaweza tukatatua changamoto za moja kwa moja. Na ninaishukuru serikali ya awamu ya sita, wanathamini sana mawazo ya sekta binafsi, wanapenda kupokea kutoka nje ili wayafanyie kazi, kwa sababu tuko site, sisi ndio tunaishi na hao watu na tunafanya biashara. Tuliyapeleka pale. Na changamoto yetu kubwa, achana na ile mambo ya VAT kushuka, mambo ya service levy kutoka 0.03 kuteremka mpaka 0.01, tunachoangalia ni ule ukakasi wa kutoa risiti, ule ugumu unaofanya enforcement ije Kariakoo. Kwa hiyo tuliangalia kwa upana kama jumuiya, wafanyabiashara hawa tutawawezeshaje waweze kuissue risiti pasipo na usumbufu. Wenzetu wa mafuta wanafanya hivyo na hakuna changamoto yote kwenye mafuta. Kwa hiyo hapa tulipo tunaumiza kichwa kwa pamoja, namna gani wafanyabiashara kikubwa kwa Kariakoo waweze kuissue risiti pasipo na kuingiliana mambo enforcement. Namna kama mnavyojua, Kariakoo ndio hub kwenye hizi nchi nane zilizotuzunguka. Hatupendi wageni wakija wapate harassment, hatupendi wakitoka waongee vibaya kuhusu Kariakoo. Na tunajitahidi sana kupitia uwekezaji mkubwa wa bandari, barabara zinavyojengwa na reli yetu, sisi ndio kiwe kitivo kikubwa cha biashara, tuweze kulisha nchi nyingine. Kwa hiyo jambo lote linapotokea la kutumia mabavu, nguvu nguvu, tunajaribu kuzungumza na vyombo vya maamuzi, tunajaribu kuzungumza na TRA, tuangalie namna gani tunaweza kukaa pamoja tutatue hizi changamoto. TRA na wafanyabiashara. TRA na wafanyabiashara, kawaida watu wanaona ni paka na panya, lakini kwenye uongozi wa kamishina mkuu Kidata kidogo kuna mahusiano mazuri. Kama nilivyosema, tumekuwa na kamati ambayo inaongozwa na kamishina msaidizi mwandamizi wa walipa kodi wadogo, ndugu yetu Kawamala. Kila mwezi tunakutana kuangalia zile changamoto. Mengine ni ushauri, mengine ni elimu ya pale kwa pale, mengine ni maonevu tu baina ya watumishi na wafanyabiashara. Engagement ile ya pamoja imeleta afya kwa wafanyabiashara. Hata mkoa wetu wa kikodi Kariakoo tulikuwa tuna tatizo kipindi cha enforcement zilizokuwa zinafanyika, walikuwa wanazipeleka sehemu nyingine. Tuliwaomba kwamba kama mtakuja Kariakoo, mje kwenye mkoa wetu wa kikodi Kariakoo, kwa sababu tunashirikiana nao kwa karibu. Lakini changamoto ambayo tunaiona ni ile ushirikishwaji. Bahati mbaya kila enforcement yote inayotokea Kariakoo, baada ya zoezi hilo kumalizika, zinakuja ingine ya vishoka. Kila ikitokea raidi yote Kariakoo, baada ya raidi kumalizika, inakuja raidi ya vishoka. Na ndio maana sasa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kupitia uongozi, kamati ya dharura na nyingine, Tumejaribu kukaa na Fair Competition Commission, halmashauri ya jiji na TRA. Tumewaomba kwamba mnapokuja msije kwa kujificha. Mkileta vijana wapya msijifiche, waweke mezani, tukutane, tukae pamoja, jamani tumekuja kwa ajili ya zoezi hili. Tuepuke wale vishoka, kwa sababu vishoka wanawatriti vibaya wafanyabiashara. Mwisho wa siku wanasema serikali ya Mama Samia inawaonea, inawaumiza. Kumbe sio wale watendaji halali wa serikali. Kwa hiyo ili kuepuka hili na huu mwingiliano wetu huu, tunapenda engagement ya pamoja. Kwa hiyo pia naomba nitoe wito kwa TRA. Tunaomba tushirikishane, hata kama wakileta timu mpya, lakini tushirikishane, tutambuane, wasije kwa kificho. Kuna hofu hiyo. Kuna hofu hiyo, na hiyo hofu ni kubwa. Lakini lazima tukubali kwamba kuna mabadiliko ya kidunia, kuna mabadiliko ya biashara, mabadiliko ya mazingira na mengineo. Uwekezaji uliofanywa pale Ubungo ni uwekezaji ambao ulipita kwenye taasisi zote za serikali. Tumekuja kuona wakati ujenzi unaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoenda pale kutaka kuweka jiwe la msingi, na mimi nilipata bahati ya kufika pale. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema ni vizuri mwenyekiti wa Kariakoo kuhakikisha local content inasimamiwa hapa, wazawa wafanye hii shughuli hapa Ubungo. Tumekuwa nao pale, na bahati nzuri au mbaya, mimi ni balozi pale kwenye lile soko, balozi wa kuweza kulinadi kwa wafanyabiashara wazawa. Sasa Kariakoo imejaa, kama unaona tuna tatizo pia la wamachinga ambao tunasema ni wafanyabiashara wasio rasmi. Ujenzi wa soko letu jipya Kariakoo hapa ni mdogo. Kuna ile soko la zamani na kuna soko jipya, bado nafasi ni chache. Wafanyabiashara wanapanga biashara nje ya barabara, sio nzuri kwa afya na kwa mazingira. Lakini ujenzi ulipotokea pale, tuliwahimiza wafanyabiashara wa Kariakoo wakachukue nafasi pale, kwa sababu kinachofanyika pale kinaweza kufanyika ni sawa na Kariakoo. Na hofu inakuja asilimia 85 mpaka 70 mpaka 80 ya wafanyabiashara wa Kariakoo wanaenda kushop mizigo yao China, na wanaojenga pale ni wa China. Sasa ukiangalia hapo kuna hofu kwamba tutaingiliana, kuna conflict of interest kwamba tunaingiliana. Kwa hiyo kilichofanyika pale, tulikaa na katibu wa uwekezaji, tumekaa na waziri wa uwekezaji na waziri wetu wa viwanda na biashara, tukashauriana kwamba iwekwe mazingira, hata sheria ndogo ya kuwafanya wageni na wazawa, wageni wapate haki yao, lakini wazawa waweze kumiliki lile soko. Kwa hiyo serikali iko macho na inaliona. Kikubwa ni kuwahimiza wafanyabiashara, ndugu zangu, haya ni mabadiliko tu ya kibiashara. Ningeomba wengi twende tukachukue zile nafasi pale, ili soko linapoanza walau asilimia kubwa iwe ni wafanyabiashara tena kutoka Kariakoo ambao wako pale.